Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel hii. Idara ya upelelezi ya makosa ya jinai imeanzisha msako wa kuwasaka waandamanaji kadhaa ambao walikamatwa wakifanya uhalifu wakati wa maandamano ya Jumatatu. Maandamano hayo ambayo yaliitishwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na viongozi wengine wa Azimio ilisababisha kifo cha mmoja na makumi ya wengi kujeruhiwa vibaya. Zaidi ya hayo, majengo kadhaa ya biashara yaliharibiwa na biashara kuporwa. Kufuatia machafuko na vitendo vya uhalifu vilivyotokea siku hiyo ya maafa, DCI imezindua rasmi uchunguzi kuhusu vitendo hivi kupitia mitandao ya kijamii. DCI ilichapisha picha za waandamanaji na wahalifu wakipora na kuharibu mali ya umma pamoja na wale waliokuwa wakiwashambulia maafisa wa polisi waliokuwa kazini. Kutokamana na taarifa yao, zaidi ya maafisa 33 walijeruhiwa huku raia wasio na hatia wakinyanyaswa kikatili kabla ya kuibiwa na waandamanaji wa Azimio. Zaidi ya hayo, bunduki ya polisi iliyokuwa na risasi 15 pia ilipotea wakati wa maandamano. Nikinukuu waliyosema, kurugenzi kwa sasa inaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa ambao picha zao zinaonekana hapa, huku wengine wakikusanywa na kusahihishwa ambao watakabiliwa na mashtaka kuanzia wizi wa kutumia nguvu, uharibifu wa mali ya umma na mashambulio, kati ya makosa mengine yanayohusiana. Kauli ya DCI ilisema. Shiriki maoni yako katika comment section ukitueleza hisia zako kutokamana na taarifa hii.